Dr. Mo, vipi mtaalamu?
Safi brother, niambie.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Naona umekula kitu cha Manchester United.
Yes, timu yangu mimi ni mwanachama wa Manchester United hai kabisa na ni mshabiki ndakindaki wa Manchester United, mwanachama wa klabu ya Simba, mshabiki wa klabu ya Simba.
Klabu bingwa dunia imekwenda kwenu kwa maana ya Uingereza unakoshabikia wewe, lakini imeenda London, Chelsea. Vipi?
Yes, mzee wa hapa Cole Palmer. Wow, excellent. Bonge moja player. Yaani namna ambavyo alikuwa anashambulia mashimo. Ulikuwa unamwekea, anawekewa pasi kwenye njia, alafu ile defensive zone ya PSG ni kama vile kichwani mwake imekaa, anajua hapa ndipo kuna mwanya wa kupitisha njia, wa kupitisha mpira. Yaani kama vile kuna rula amechora kwamba mpira ukipita hapa, kipa hata arukaje, hadaki kule kule anapeleka. Magoli mawili kafunga kwenye engo moja. Wow, what a player. Wali deserve kushinda, wamecheza kikubwa na kilichosaidia Chelsea kushinda ni ukomavu na ugumu wa ligi kuu ya EPL. Ni ngumu sana ukilinganisha na ligi kuu ya nchini Ufaransa.
Watu wengi wameliwa sana kwenye uwekezaji kwenye betting, na watu wakaenda mbali, wengine wakasema bwana kubeti ni ngumu kwa sababu wengi waliliwa kama kumtoa Mangungu Simba.
Nimeiona hiyo. Ni kweli, lakini Mangungu sio mgumu kutoka Simba. Ni mwepesi tu. Hana ugumu wote kumtoa Simba. Ni sisi.
Mnamtoaje? Maanake jana tumeona press ya wenzenu mashabiki na wanachama wa Simba wakijibu wakisema shida sio Murtaza Mangungu, shida ni maana rais wa heshima, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo.
Wale wazee nimewasikiliza, lakini walikuwa hawana hoja. Sisi tulikuja press yetu na hoja. Tuliitisha press kubwa sana nchi hii, kubwa mno, ambayo ilifika kila sehemu, na press yetu sisi ndio imemtoa pangoni mwekezaji kuja kujibu kuandika andiko aliloliandika baada ya press ile. Unaelewa? Hapa nyuma zilifanyika press kubwa si nyingi sana za watu, sio? Lakini ya kwetu ndio ilikwenda viral, mimi na wenzangu ndio ikaja kumtoa hata mwekezaji pangoni, akaandika lile tulizo la nafsi kwa wanasimba. Manake ni kufanikiwa kwa press yetu. Lakini pili, walichokuja kukizungumza kwenye press hawa wazee waliotumwa na Mangungu ni kwamba hawakuwa na hoja. Walikuja kumshambulia Mohamed Dewji Mo, walikuja kumshambulia Azim Dewji Mo, na walikuja kumshambulia Dr. Mohamed Hamisi, mzee wa Cuba, mwanachama wa kindakindaki wa klabu ya Simba na mshabiki.
Kifupi, Mo wawili wote mmeshambuliwa.
Tumeshambuliwa vibaya. Yaani ile press ilikuja kumshambulia Mohamed Dewji Mo na mimi Dr. Mohamed Hamisi Mo wa jina wake, lakini pia na mzee Azim. Wale mashabiki au wale wazee wamemwambia Azim Dewji ni mnafiki. Wamemuita bila kuwa na haya. Wamesahau madhuri yote ambayo ameshafanya Azim Dewji ndani ya klabu ya Simba. Hawana fadhila hawa. Asiyeshukuru ni kafiri. Unanielewa? Hawa ni wanafiki, wao ndio wanafiki. Wasimuite Azim Dewji mnafiki, wao ndio wanafiki.
Nini kinawasumbua mpaka wapelekea?
Wale kinachosumbua ni kausha damu. Wale ni wanyonyaji wa klabu ya Simba, wanaishi kwa kupitia Simba, wanachumia matumbo yao, ni waganga njaa, hawana kazi za kufanya. Chambua pale, kila mmoja hapa kazi gani pale? Wote kazi hawana, kazi yao kumpiga simu mwenyekiti wa Simba, viongozi kupiga mizinga, ndio kazi zao. Kwa hiyo unaposema Mangungu atoke madarakani na wajumbe wake wa bodi wameshindwa kazi miaka 4, ina maana wanataka na wale pia umewakatia bomba lao la ulaji. Kwa hiyo lazima wakushambulie. Wao hawana hoja. Mimi na hoja zangu 10 za msingi nishasema, kwani waandishi wa habari mlizipeleka hewani, si ndio? Wakitaka kuja kunijibu mimi waje kwa hoja. Kwa ajenda zangu. Bwana Mohamed Dewji, Mohamed, Dr. Mo amesema Simba tumefeli misimu 4 bila ubingwa. Ni uongo kweli? Waje kulikataa hilo. Mwenyekiti Mangungu amefeli, tumefungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Ni uongo kweli? Mwenyekiti Mangungu hajasajili wanachama wa klabu ya Simba huu mwaka wangapi? Wanachama hatuna kadi. Je, inalosema hii ajenda ni uongo? Ndio waje kunijibia kuna hizi ajenda, hatuna mkurugenzi wanachama. Hii ni ajenda. Matawi inavunjika, hana nguvu. Hii ni ajenda yangu. Usajili mbovu ndani ya klabu ya Simba. Hii ni ajenda yangu. Waje wanijibu hizi ajenda, sio waje waniataki.
Kwani hawakujibu hata moja pale?
Oh. Hawakujibu hata moja. Walichokijibu tu ni kwamba Dr. Mo sio mwanachama, ni tapeli tu, ni hoja mfu ambazo hazina mantiki yoyote.
Ni tapeli.
Jibu hoja ili watu wajue kweli hii presi umejibu hoja, huyu bwana mdogo hajakurupuka. Leo watu wanaanza kuhoji udaktari wangu. Je, inahitaji mimi mpaka niwe daktari au niwe na degree ili nijue madhaifu ya klabu ya Simba au madhaifu ya Mangungu na utawala wake? Nimeenda kuomba kazi. Ni nani mwenye mamlaka kujaji au kuhoji kuthibitisha uhalali wa taaluma ambayo mimi ninayo? Ni nani? Wana mamlaka wale ya kuhoji taaluma yangu? Nimeenda kuomba kazi. Nikija kwako Spoga, Nahitaji kazi Spoga ya kuwa mmoja wa presenter wako, utaniambia Saadeni bwana Dr. Mohe, sisi hii kazi yetu ni waandishi wa habari, umesomea? Ndio nimesomea. Tuletee vyeti vyako. Nitakuletea vyeti vyangu na CV yangu. Wewe mkurugenzi wa Spoga labda utaenda kuverify kwenye authority, maana kwenye mamlaka.
Ili uprove.
Mamlaka ndo zina wajibu wa kuverify taaluma ya mtu, sio wewe. Ingawa nimekuja kuomba kazi wewe. Kwa hiyo mamlaka itakujibu kwamba Spoga, huyu mfanyakazi wako alikuja kuleta kuomba kazi kwako, ni kweli amesomea uandishi wa habari, kwa mwajiri. Unanielewa? Wale wazee wanahoji taaluma yangu, nimeenda kuomba kazi kwao. Ni mamlaka yao. Ni kazi yao kuhoji taaluma za watu. Maana yake wamekuja na nonsense factor ambazo hazina umuhimu ili wanitoe kwenye reli. Focus yetu si kama wana Simba.
Nini sasa hitimisho ya hili Dr. Mo? Manake juzi mliongea, jana wamezungumza wao. Sasa nini hitimisho? Wote pande mbili mshazungumza na kila mtu ametoa mtazamo wake. Dr. Mo, sasa tumewasikia jana wale wazee, tuliwasikia juzi nyinyi, bila shaka kila pande ameongea. Nini sasa hitimisho ya hili?
Hitimisho letu sisi, kwanza hatuendi Simba Day. Hatuendi Simba Day, wanachama wa klabu ya Simba na mashabiki wote nchi nzima. Hatuendi Simba Day hadi Mangungu na watawala wake wote, wajumbe wake wa bodi wote watoke madarakani. Hilo moja. Pili, hatununui jezi za Simba mpya mpaka hawa watawala wametoka madarakani. Sisi marofa ametuita sisi hatuna akili, ni wapiga kelele. Basi na sisi
Nyinyi mashabiki.
mwenyekiti kasema sisi ni wapiga kelele na amesema sisi wanachama, hali ya kuwa anasahau katiba yake hiyo hiyo iliyoweka madarakani inatambua uwepo wa wanachama, uwepo wa mashabiki, kwa sababu Simba ilikuja kuintroduce mfumo wa mashabiki kusajiliwa nchi nzima, ndio mwaka tuletea kadi za mashabiki kupitia benki ya CRDB na NMB. Maana yake wanasahau kama nao katiba yao inawatambua mashabiki na wanachama. Kwa leo ukinikataa kwenye engo wa wanachama, basi nikubali kwenye engo ya ushabiki. Kwa una haki ya kupiga hichi kelele na kupiga. Leo naitwa, yani ni kichaka fulani ambako umejifichia kwamba ikitokea unataka kukosoa uongozi.
Oh, umeshakubali sawa wewe ni shabiki.
Niseme labda nikubaliane nao. Mimi ni mwanachama na kadi nayo iko pale. Kadi nayo iko ili pale kama nataka nionyeshe. Na kadi ni halali, mimi ni mwanachama na mikutano nahudhuria. Huyu mzumbe huyu tumekutana naye mara kibao kwenye mikutano mikuu ya klabu ya Simba. Nilikuwa naingiaje? Mkutano uliopita wanachama nimeshiriki wa kumchagua yeye Mangungu na mimi nikampigia kura. Nimempigiaje kura kama amesoma na chama? Maana yake ni kakichaa kadogo ambako hajifuchia. Kwa sababu ukitaka kuwagusa tu viongozi wanakuambia, kwanza soma na chama. Ina maana walijua, ndio maana wameua mfumo wa wanachama ili ukitaka kuwakosoa ukose nguvu kwa sababu wewe sio mwanachama. Ina maana waliua mfumo wa wanachama kila kwa makusudi, wakiwa wanajua kwamba nguvu yao ndio hiyo ya kuendelea kubaki madarakani. Na ndio maana tunasema wanachama wa klabu ya Simba tunataka tutoke usingizini. Tunataka wanachama wasajiliwe wapya, mkurugenzi wa wanachama apatikane ambaye hayupo, wameweka mzee wa miaka 60 mpaka 70, mzee Hamisi Kisiwa wameweka pale.
Hitimisho, tubakie kwenye hitimisho.
Kwa hiyo hitimisho yetu ndio hilo. Kwa hiyo kingine cha kumalizia ni kwamba kumtukana Azim Dewji na kumtukana mwekezaji wetu kunatoa tafasiri kwamba yale Dr. Mohamed Mo Hamisi alikuwa akizungumza kwamba Mangungu na watu wake wana lengo la kumchafua mwekezaji kwa sababu tayari na mwekezaji wao wamemwandaa ili wamtoe Mohamed Dewji Mo, imetimia juzi baada ya kuwalipia wazee pale hoteli ya Travertine Hotel, kulipa posho za waandishi, kuwapa posho ili wakamtukana mwekezaji wetu, kumwambia wewe Azim Dewji, hii timu sio ya kwako.
Mwekezaji wao ni nani wanaomtaka?
Wa yupo. Wakiendelea kunikorofisha nitamweka wazi, mimi sinamjua. Kwa leo hii unamwambia Azim Dewji kwamba akaendelea na maroli yake, aiache Simba. Simba sio ya kwake, sio ya ukoo, sio ya familia. Kwani nyinyi wazee Simba ni ya kwenu? Wale wazee Simba ni ya kwao, tuwaulize. Watuoneshe hati miliki ya Simba wale wazee wanayo. Simba wenyewe sio. Kwanza yule mzee Issa Masudi yule ndo hafai kabisa Simba. Hii katiba iliyoko madarakani, yeye alikuwa mjumbe ile katiba ambayo leo hii imetufunga minyororo. Mtu ambaye hafai, ningekuwa na mamlaka nchini ningemfunga gerezani kifungo cha maisha kabisa, kwa sababu ile ingekuwa na mamlaka nchi, tia gerezani kifungo cha maisha na sitoke, na kila akilala asubuhi, kila siku ni viboko vitatu, akiamka viboko vitatu akilala. Yule Issa Masudi yule ndio alikuwa mjumbe wa katiba hii ambayo leo imetufunga minyororo, tunapiga kelele, inanufaisha watawala, inatunyonya sisi watawaliwa. Yule alikuwepo. Alafu ajitoka mbele hata kujiga, mimi mjumbe wa katiba, wewe ndio kuna kutafuta wewe Issa Masudi. Anapaswa afungwe gereza. Yaani mimi ningekuwa ndo waziri kwa mfano wa ndani, kamata yule Issa Masudi, tia ndani kifungo cha maisha. Asubuhi ukiamka viboko vitatu, usiku viboko vitatu, viboko vitatu. Alafu ration ya chakula, upewe chakula ni ration nzima, unapewa robo chakula na maharage kidogo.
Ili ujifunze na kwa makosa unayofanya.
Kwa makosa aliyofanya.
Hii ndio tufikisha hapa. Hii katiba tunasema imetufunga minyororo. Yeye ndio kaipitisha na Simba yule. Hata jezi ya Simba anunui. Alafu anajikuta oh, sisi ndio tuna uhalali wa kula Simba. Wale wamesema wale wanachama. Mbona hawajaonyesha kadi za wanachama pale? Hawajaonyesha. Wale wazee hakuna hata mzee hata mmoja anunua jezi za Simba pale. Hata huyu. Kula kwao tu mtihani kaka. Kazi yako kumpiga Mangungu. Kila kifika saa 7 Mangungu hatujala. Kila kifika asubuhi Mangungu chai chai. Kila kifika jioni chai. Kwa hiyo wanabebesha mizigo mikubwa mzee wa watu yule. Kumombaomba viela ili aendelee kubaki madarakani. Ndio maana wanampigia kelele kwa sababu bomba lao lilikuwa limekatika.
Nataka nijue kipindi kile ambapo Mangungu amekutumia zile message pale na ukatusomea pale live, nini kiliendelea behind the scene baadaye? Maana bila shaka mtakuwa sim yeye mwenyewe direct.
Simu nyingi sana. Mimi napigwa simu nyingi sana.
Baada ya pale nini kiliendelea?
Yeye kunitafuta naendelea kutafuta. Yeye ni mzee wangu. Mimi najua rafiki yake sana. Mimi Mangungu rafiki yangu kishenza, ni mzee wangu mno, namheshimu mno. Kama ukitaka kujua mimi ni mzee wangu. Finali ya hii ya shirikisho. Baada ya kumalizika tu finali, tulikutana naye pale kwenye VIP entrance pale. Nikamwambia mzee shikamoo. Tukapiga story vizuri. Na nikampongeza. Hongereni viongozi, timu imefika wapi? Finali. Kazi yenu tumeiona. Mambo madogo madogo tu ya marefari haya yametukosesha ubingwa. Nilimpongeza. Mangungu angefanya mazuri kaka, mimi ningekuwa mtu wa kwanza wawahi kumsifia na kumpamba kila kona. Lakini hakuna chokifanya mpaka dakika hii. Unaelewa? Miaka minne hatuna ubingwa. Kwa mimi simchukii Mangungu, mimi nampenda kama mzee wangu. Na ndio maana yeye mwenyewe anipigia simu, amesave namba yangu, status zangu anaona na mimi za kwake naona.
Mpaka sasa hivi hajakublock.
Hawezi kuniblock, ataniblock mtu rafiki yake. Yule mimi rafiki yangu, nimekwambia status zake mimi naona na za kwangu naona, maana yake namba yangu anayo. Ningekuwa mimi sina faida kwake.
Kwa baada ya ile message bado mka view, akawa na view na muangalia kaka bomu gani?
Mimi ningekuwa sio rafiki yake, namba yangu angefuta. Na mimi ningekuwa sio rafiki yangu, namba yake ningefuta. Mimi jamaa yangu kabisa, tunaongea vizuri na Mangungu. Mimi rafiki yangu kabisa, tunaongea vizuri, isipokuwa kwa haya ambayo ya utawala anaendelea kwa utawala wake kaferi. Wewe ni vibaya kumwambia rafiki yako umeferi ili ajirekebishe? Sio vibaya. Ameferi, ni rafiki yangu nampenda, ili akae pembeni, hawaachie watu wengine na uwezo, nchi ifike sehemu. Mwezi wa 9 nakuja.
Ndio.
Kumbuka Yanga amesajili Balla Conte, mchezaji ambaye Fadlu Davids ameniambia aliwaachia klabu ya Simba jina, namtaka Balla Conte.
Fadlu Davids alikwambia, alikueleza?
Huyu brother Fadlu aliwaambia bana, namtaka Balla Conte, wabishe. Namtaka Balla Conte, leteni.
Ndio chaguo langu la kwanza manake.
Jina la kwanza la ripoti, sitaki kuyaweka wazi. Sitaki kuyaweka maana usajili ni siri. Ila jina la kwanza sababu limeshavumbuluka na alisema jina la kwanza ambao Sadi mimi najua yote, ambao Fadlu anawataka wote nawajua. Kama wanabisha waseme yote mimi najua. Jina la kwanza uliambiwa nileteni Balla Conte, akawaachia uongozi. Nikitoka mapumzikoni South Africa kwa familia yangu nimkute Balla Conte wapi? Viongozi wa Simba sasa ndio maana tunalalamika. Vikao 500 kama bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Vikao?
500. Umepita kushoto, umepita kulia, umeenda kwa Mangungu, umerudi, umeona hii. Mwisho wa siku Yanga wanaona mali hiyo, wanaweka hela, mchezaji anakwenda Yanga. Sisi tunazidiwa ushapu na injinia. Kaka, yule injinia atatunyosha sana. Kaka, injinia atatunyosha mno.
Anaonyeshea wapi sasa? Wewe unajua?
Brother, injinia inahitaji akili, inahitaji watu na akili kubwa kama za kwangu. Ndio unaweza kumnyosha injinia.
Mbona Simba hapo wengi wenye akili kama zako?
Wako wengi lakini hajapewa nafasi. Yaani kaka, injinia anahitaji kupambana na mtu kama Hans Poppe marehemu.
Kwenye uongozi huo. Kwa kusema Engineer Hersi Said na viongozi ambao wako Simba sasa hivi hamna klasi yake wa kufanana naye.
Kwa pale Simba. Kaka, yupi? Yupi kaka atatunyosha asubuhi, mchana, jioni. Kaka, Balla Conte alikuwa mchezaji wa Simba kuonwa. Leo ameenda Yanga.
Na yule kuwa mlimtaka nyinyi?
Kuwa pia. Celestine kuwa ni wanaokuambia eti Simba tukumtaka Celestine ni waongo hawa, hawafai kuwepo Simba, ndio watuharibia Simba yetu. Waongo. Hawataki kuwa kweli. Mimi nakuwa mkweli. Brother, mimi toka nimezaliwa ushawahi kusikia sifa Yanga mimi? Brother, wewe Isadede, wewe ni miongoni mwa waandishi wa habari mwanzoni kabisa umeanza kunifanya mahojiano mimi.
Hapana.
Kwa nini? Kwa nini namsifia engineer?
Labda unasema ukweli.
Yeah! Lakini ukiongea ukweli wanakuchukia watu wadogo ambao kazi yao kupewa viposho njiani huko 2000, 2000, 3000 vitakusaidia nini? Timu inaangamia hii. Tukutana na Yanga tunafungwa, tunaitwa bonge la dada Aviola. Mwezi wa 9 inakuja kaka, yuko Celestine Ua, yuko Balla Conte, yuko Pacome kaka, hiyo Yanga hatari. Yuko Shabalala namba 3 pale.
Aye, Shabalala.
Kaka hujui?
Hamna, ndo napata nyepesi za
Kaka, juzi engineer alikuwa amekwenda kumaliza biashara Shabalala. Kuna uongozi wake. Engineer nakupa za Cuba nakupa hizo. Shabalala akamwambia mimi sisaini Simba.
kwa Djigui Diarra, Shabalala Zimbwe Junior,
Kaka. Kaka hatari. Hiyo Yanga utaona nao kwenye ngao jamii hiyo. Labda tujivunje tufungwe na tukubali kufungwa na Singida, tukutane na Yanga finali.
Doumbia. Kwa unaona mkijivunja.
Aibu itaanza ya mwaka, itaanzia mwezi wa 9. Ya dada. Ndio viongozi wetu wanataka hivyo. Ila mashabiki wa Simba kuambia ukweli hawaupendi. Wanaona wewe si unatumika. Mimi nitumika na nani? Mimi engineer hata namba yake ya simu sina. Muulize engineer kama namba yake ya simu mimi na. Sina hata namba yake ya simu. Lakini kiongozi ameonyesha mfano pale Simba anasumbua sana kwa vikao hivi 500. Kwa Mangungu huyu na wajumbe wake wa bodi.
Yeah.
Kaka, ukitaka kumfunga nchi hii, ukitaka kuchukua bingwa nchi hii, mfunge Yanga. Maana yake usajili quality ya kumfunga Yanga, usajili timu ya kumfunga Yanga, timu ya kupambana na Yanga sisi hatuna kwa sasa hivi. Tusidanganye, msimu ujao Yanga bingwa.
Sasa muda ukiendelea, msimu ujao Yanga?
Yanga bingwa na tutapakatwa nje ndani kama kawaida kwa sababu tumewacha viongozi wao.
Dokta, mbona mapema sasa?
Si viongozi hataki kutoka. Tuweke watu wa maana. Usajili bora uanzie kwa Mangungu na wajumbe wake wote watoke.
Si mna kamati ya usajili mmeweka?
Hiyo kamati ya usajili, kwa taarifa yako, labda niwaambie kitu sawa. Kitu ambacho nyinyi hamkijui. Niwaambie kitu. Hiyo kamati ya usajili ikiletewa ripoti kama mwalimu hivi, sina kwenda sokoni na wanasaidia pia scout, wakileta mchezaji ili wampitishe, lazima Mangungu awe apitishe mchezaji huyo. Mangungu kama ampitishe mchezaji hakubaliki Simba. Ndio iko hivyo, fuatilieni. Mfuateni Mangungu mumuulize. Kuna mchezaji yupi wa Simba atasajiliwa bila yeye kuhusishwa? Kama mumuulizeni. Leo Yanga wanaingiza bilioni 9.4 kwenye idara ya wanachama, sisi tunaingiza shilingi ngapi? Kama muulizeni Mangungu. Mangungu, Yanga wao msimu uliopita 2024 wameingiza bilioni 9.4 za